ATV Amani TV DRC ni TV ya shirika IJSPD ambayo inayo malengo ya kudumisha amani na maendeleo nchini DRC. Usikose kusubscribe, share na kucomment.
Kutoa ripoti ya ziara yake mjini Kinshasa ndiyo lengo la mkutano ulioandaliwa na mratibu wa shirika jipya la kiraia hiyo siku ya 5 Februari 24 mwaka wa 2023 ndani ya jumba la mikutano la Mchepe mjini Uvira. Katika hotuba yake, mratibu wa shirika jipya la kiraia Bwana André Byadunia amesema kwenye Kinshasa ilikuwa kuenda onyesha viongozi wa nchi shida za Uvira mkiwemo barabara, pia mafuriko na usalama mdogo inayoshuhudiwa mara kwa mara mashariki mwa DRC. Mratibu wa shirika jipya la kiraia ameomba raia kusubiria sasa jibu toka viongozi kwa ngazi za juu.
Iliyozungumziwa ni kusema kwamba tulikuwa tunakuja kupana restitution ambayo tulikuwa kufanya Kinshasa, kwa sababu tulifanya siku 16 Kinshasa, na il faudrait kuja kuongea na watu nini tumefanya kule. Na objectif ilikuwa mbili. Objectif ilikuwa ya kwanza ni kusema tuliendaka Kinshasa kuongea na wenzetu wa masociété civile kuonesha kwamba question ya Est haihusu tu watu wa Est, inahusu watu wote. Wakati kunakuwa matatizo Nord Kivu, Sud Kivu, na wenyewe wa Kinshasa na Ituri wajisikie kwamba inawahusu. Na question ya pili ilikuwa ni question ya barabara ya Kabambi RN5, mais aussi insécurité dans les moyens plateaux na Uvira na Fizi na Mwenga, na ile yote tumeifikia. Ya kuretenir ni kusema ya kwamba wakuu wametusikia, tumewafikia, tumewaona na wameisikia kwamba barabara hatuna Uvira. Ndio ile nimesema, wametuhakikishia kwamba kutakuwa madélégation fulani fulani itapita hapa kuja kuona, lakini tukasema madélégation zinakuyaka kila wakati, zinafikaka kila wakati, lakini hatujawahi kuona matokeo kamili, na ndio maana tuliinsister kwamba kama haitafanyika kama gisi tunatarajia, itakuwa vigumu sana kwa rais wa nchi kujichagulisha hapa Uvira, kwa sababu hatakuwa hakuna bila yoyote ile. Lakini tukategemea kwamba pia wenzetu wa Nord Kivu, wa Ituri na wa Kinshasa, kisha mikutano ambayo tumefanya nao, wamekubali kwamba question ya vita ya Est inawahusu wao pia, na labda kama kutakuwa kunakuwa maactivités fulani tunapaswa kuifanya wao kule na sisi huku, na kuangalia namna gani tunaweza kuleta usalama hasa zaidi Nord Kivu na Moyen Haut Plateau ya Uvira na Fizi, kwa sababu najua kwamba MONUSCO ametoka Bijombo, na wakati MONUSCO ametoka Bijombo yafaa watu wakuwe sécurisés parce que hawako mumaminingini yabo, kila mtu iko mukambi, na pale mukambi wanakuwa na besoin ya sécurité ya police, ya sécurité ya armée, pour que ile magroupe armé isikie kubamalizia mwa ile makambi.
ATV Amani TV DRC ni TV ya shirika IJSPD ambayo inayo malengo ya kudumisha amani na maendeleo nchini DRC. Usikose kusubscribe, share na kucomment.